Hivi si uniache?
Nisikilize basi.
Sitaki kukusikiliza. Nimesha kusikiliza toka ndani, nimefika mwisho. Kiufupi nimechoka na haya maisha humu ndani. Sio kama napenda wenzangu wanapika nyama kila siku, wanabadilisha mara chips, mimi kila siku nimekuwa dagaa, mimi kila siku ndo kuteseka. Nimesema sikutaki na sikupendi haya maisha ndo yanafanya nizidi kukuchukia.
Nisikilize basi mke wangu, nisikilize. Nisikilize basi mama yangu. Ningoja basi.
Nakusikiliza hapo na jipi jipya la kuniambia. Una lipi jipya la kuniambia?
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Nasema hivi, sitaki kusikia mbuyu wala muembe. Sitaki kuendelea kukaa na wewe. Yaani unazidi kunichakaza mimi. Nilikuja hivi kwako, nilikuwa hivi. Hata nikirudi kwako utanishangaa. Nimesema sikutaki.
Ngoja basi.
Hivi sio niache. Haya maisha mimi yamenichosha. Sio kama nafurahia maisha, maisha yamenichosha sasa imefika mwisho.
Siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Sasa kama huwezi kuishi bila mimi, zitafute hizo unazozitaka. Badilisha ya maisha afu uone kama nitashindwa kuishi na wewe. Nimesema usinifuatilie.
Bado sijafa, bado ni Sharifa, usinifanyie hivyo mama wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Bro. Yaani bado unalilia mapenzi brother. Kwani bro una umri gani? Bro, hawa ni wajukuu wa Nyerere. Yaani kama gari namba E na kama pikipiki namba F. Hivyo watasikia maneno yako matamu nadhani watakuelewa. Hawa tafuta hela. Ndio maana siku hizi unasikia pa pa pa, afu toa e e e, afu uone kama hujawakamata. Lakini ukienda kimaneno maneno kila siku brother, utamwaga machozi hivyo hivyo kama unavyomwaga hapo. Hawataki maneno. Hela kwao ndio inaongea brother. Pole sana brother.